Kuelekea mchezo wa marudiano wa raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya CBESA ya Ethiopia, mabingwa wa Tanzania Yanga wameitambulisha benki ya NMB kuwa ni mmoja wa wadhamini wa mechi hiyo, ushirikiano uliopewa jina la timu bora beki bora. Yanga wanashuka dimbani kesho Jumamosi tarehe 21 kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kupambana na Wahabesh hao wakiwa na uongozi wa bao 1-0 waliloipata ugenini jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Mshindi wa jumla atafuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo. Akizungumza wakati wa hafla ya utambulisho wa wadhamini wa mechi hiyo, meneja biashara wa NMB Zanzibar Bi Naima Said Shame alisema siri ya uamuzi wao wa kujitosa kuidhamini Yanga ni mvuto ilionayo klabu hiyo unaoakisi mafanikio makubwa katika soka kitaifa na kimataifa.
Tumedhamini kiasi cha fedha kadhaa kama ambavyo nilisema awali, kwa mashirikiano yetu haya tunaenda kuifanya Yanga kama ilivyoshinda juzi, basi iweze kushinda zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, lakini hata wale ambao wanaiangalia Yanga kiupande mwingine, tuje tushirikiane, tuipe hamasa. Tunaamini Yanga ikishinda basi ni Tanzania.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anasema tunawashukuru NMB na wadhamini wengine wote waliowezesha wiki hii yote ya kujiandaa kuelekea mechi hiyo. Mmeiheshimisha Yanga, kwani kabla hatujahesabu mauzo ya tiketi zetu za mechi tayari tushaingiza zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka kwa wadhamini wetu hawa tu. Maneno ambayo alisema Ali Kamwe.
Kabisa tangu tumefika hapa Zanzibar, na session imekuwa nzuri, nimeona morali imekuwa juu kwa wachezaji, furaha imekuwepo. Mara ya mwisho kuiona hali kama hii, goli zilikuwa zinaanzia 4, 5 na kuendelea. Mara ya mwisho mimi nakaa na timu muda mwingi nikiwa naangalia wachezaji wote, morali yao, furaha yao, hali hii ikiwepo, basi goli zinaanziaga 4 kuendelea. Kwa hiyo hii imenifurahisha na imewafurahisha pia baadhi ya viongozi ambao wako hapa kuona kuna
Ali Kamwe anasema tayari kikosi chetu chote kimetua Zanzibar kasoro Faridi Musa Malik tu ambaye ni majeruhi, na sababu za kusafiri na kikosi chote ni kuendelea kujiandaa na mechi za ligi kuu zinazofuata. Tuna ratiba ngumu mno ambayo hairuhusu mchezaji yoyote kuachwa mbali na kikosi.